Kwingineko ni kwamba mipaka isiyodhibitika, utekelezaji finyu wa sheria na ushirikishi duni vimetajwa kuwa vizingiti vikuu kwenye vita dhidi ya ulanguzi wa silaha katika maeneo ya Upembe wa Afrika na Maziwa Makuu. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Daktari Raymond Omollo amesema mataifa wanachama hayana budi kuzingatia uwazi na kubadilishana habari kuhusu uwanda wa usalama unaobadilika kila uchao kutokana na teknolojia ibuka. Omollo alisema haya alipoongoza ufunguzi wa kikao cha wataalam kuhusu ulanguzi wa bunduki.
Kikao cha wataalamu wa serikali kuhusu bunduki na silaha nyingine kilisadifiana na maadhimisho ya miaka 20 ya kituo cha kikanda kuhusu bunduki na silaha ndogo ndogo. Mataifa wanachama yalitathmini ufanisi na changamoto zilizoshuhudiwa katika kipindi cha miongo miwili iliyopita. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Taifa Dr. Raymond Omollo aliangazia vikwazo vilivyoshuhudiwa katika kukabiliana na ulanguzi wa silaha.
The real issues are in the porosity of our borders, weak enforcement, and poor coordination, all of which allow the flow of these weapons. Needless to say, these structural weaknesses undermine both national sovereignty and regional peace.
Katibu mkuu wa kituo cha kukabiliana na bunduki Jean Pierre alihimiza mataifa wanachama kushirikiana kikamilifu kukabili vitisho vinavyodhihirika katika mataifa hayo. Kituo hicho kimepata ufadhili kutoka serikali ya Australia kukiwezesha kutoa mafunzo kwa maafisa wa mataifa husika katika kipindi cha miaka 5 ijayo kuhusu kuimarishwa kwa muundombinu wa usalama ambao umetajwa kuwa nguzo ya kukabiliana na tishio la usalama.
We have achieved much, from the destruction of thousands of illicit weapons to the strengthening of national institutions. These are not just numbers, they are lives saved, communities protected, and the future secured.
Mataifa wanachama pia yalihimizwa kulipa ada zao bila kuchelewa ili kufanikisha ufadhili wa shughuli za kituo hicho. Dr. Omollo alisisitiza haja ya mataifa husika kuchukua hatua za kuzuia ulanguzi wa silaha badala ya kusubiri kuchukua hatua baada ya silaha hizo kufika mikononi mwa raia.
No single nation can overcome this threat alone, and every delay results in more lives that are lost and families that are displaced. We must operate from a place of both agency and unity.
Nchi wanachama zimekubaliana kuzungumzia njia mwafaka ambayo itakuwa salama zaidi katika vita vyao dhidi ya silaha haramu ndogo ndogo katika kanda la Afrika. Yusuf Fari nikiripotia Darubini, Nairobi.